Juzi tumeona Harmonize amemfollow Kicheche, akamfollow kwenye akaunti yake ya Instagram na akamuita a king of new generation kwenye upande wa comedy. Uliona kwanza hiyo?
Yeah, hii hapo nimeiona. Hivyo nikuulize swali. Yaani ukiambiwa utafute comedian mkubwa, hapo namtafuta nani? Ya, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yaani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Kitu gani ambacho kwa Kicheche unakikubali sana?
Kicheche namkubali, yaani kwa vyote. Yaani kila anachokifanya mimi nakikubali tu. Kwa sababu akili zangu si ndo zimeishia pale. Kwa mimi kila anachokifanya mimi waga nakikubali. Mbwa mimi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba akili zangu pale ndo zilipoishia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HBTV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Ya, niko poa baba.
mambo yanaenda.
Ya, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Ya, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Ya, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda.
Ya, kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HBTV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Ya, sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye, nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa.
Ya, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Ya, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Ya.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Ya, mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama wanavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Ya, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Ya, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG, nijiite Kicheche wa Mchongo, nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa Mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya, tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya, uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya, ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
Ya, so muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena.
Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi, mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Yeah.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kupost?
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Ashawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali. Ila yule pale ni kiboko.
Hiyo ni noma.
Yeah, yule pale ni noma.
Okay, sawa. Kwa Tanzania nadhani kuna waigizaji wengi, kuna wachekeshaji wengi ambao pia wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kuna ambaye mwingine labda ulishawahi kujaribu kuwa kama yeye ukiachana na Kicheche, kwa sababu Kicheche ndo ambaye anavuma vizuri. Mwingine labda ulishawahi kufanya vitu vyake?
Yeah, wasanii wapo wengi afu sauti zao naziwezea. Ila kwa hapa siwezi kuziongea, inabidi nitafute private. Mbwa mimi.
Umeshajipata hapa?
Ya hapa hii sauti ipo ila zipo nyingi. Waga nikiamua kuedit msanii yoyote, waga naweza nikapiga kama Nsenga, unamjua mzee Nsenga, naweza nikapiga kama sauti yake.
Okay.
Ila sijataka kutu kuipiga hapa kwa sababu namkubali Sterling Makoti Bisho.
Huyo ndo ambaye unamkubali zaidi.
Ya Sterling Makoti, kuna Kicheche OG ndo mtu mbadi, comedian mkubwa. Ukimtafuta tu unampata.
Kicheche unampa nafasi ya ngapi kwa wachekeshaji Tanzania?
Kwa wachekeshaji hiyo ni siri yangu. Kwa sababu najua kuna watu wapo wengine, ila mimi namkubali Kicheche. Kwa sababu hata usipompa nafasi ya kwanza mimi bado nitamkubali tu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namfuatilia, ni mtu ninayemkubali. Hata akiwa nafasi ya 100 sio 200 huko, ila mimi bado namkubali tu. Siwezi kumchagua sio mtu kashika nafasi ya kwanza. Mimi namkubali Kicheche tu.
Huyo ndo kila kitu.
Ya huyo ndo kila kitu.
Kicheche alipokuposti kwa mara ya kwanza, aliposti video gani? Ilikuwa ni video gani aliyoiposti?
Kuna video moja alikuwa ameingia Kongo. Na Isa alikuwa ameenda kupiga show huko. Kwa na mimi nilikaa nikawaza, nikaona hapa nafanya nini. Na mimi nikaamua kama nimeingia Kongo afu nipo Tanzania. Yaani akili zangu ilivyokuwa fupi. Yaani yeye yupo Kongo, kapokelewa na watu. Afu mimi nimepiga nipo Kongo wakati nipo Tanzania. Wanaona akili zangu ni timamu. Mimi sina akili hata kidogo. Hiyo video ndo alichukua akaiposti kwenye Insta yake.
Okay.
Yeah.
Ulijichukuliaje baada ya kuona ameiposti?
Nimefurahi. Yeah, kwa kifupi nimefurahi. Yeah.
Kwa sasa hivi Kicheche amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia Instagram na mitandao mingine pia. Upi ni mtandao ambao wewe ulianza kuposti video zako?
TikTok. Yeah, ndo mtandao wa kwanza kuanza kuposti video zangu. Yeah.
Okay, na mapokezi ya TikTok yanasemaje?
Mdogo mdogo. Kwa sababu anasemaga haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo sijajua Waswahili walimaanisha nini. Kwa hiyo mimi ni mdogo mdogo tutafika tu.
Maisha yanaenda.
Yeah, hivyo tu.
Nimeona wakati nimekuja ulikuwa uko live TikTok.
Pale nilikuwa naongea na watu ambao wananifuatilia mimi, mashabiki zangu.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mshabiki, afu na mashabiki. Kwa yani tupo tunaenda, yani msururu unaongozana tu. Afu mshabiki ana mshabiki wake tena.
Shabiki wa Kicheche na mashabiki wake.
Na mashabiki wangu na mashabiki wao. Hivyo yani, yeah.
Ah, okay, sawa. Mashabiki zako ukizungumza nao huwa mara nyingi wanapenda kukuambia nini?
Ya, wanapenda nicheke kama kicheche, yani niongee kama kicheche hivyo hivyo. Kuna wengine wanakuja pale wakicomment tu ujinga, kuna watu wanawakandia, nyie acheni upuuzi nyie. Hamna akili timamu. Nyie kwa kuangalia huyu ni mwigizaji, huyu sio comedian, huyu sio mwigizaji. Huyu ni mshabiki tu. Kwa acheni ujinga. Ya, wanaambiana hivyo wenyewe tu, yani wenyewe wanaanza kukandiana tena.
Ah, kwa hiyo kuna baadhi ya watu labda wakija wakakusifia, kuna ambao wanawaponda hao ambao wamekusifia.
Ya.
Na kuna ambao pia wakija wakakuponda, kuna ambao wanakuja wanawaponda ambao wamekuponda.
Hawa hivyo hivyo yani.
No.
Ya, ndio inaenda hivyo. Yani maisha mdogo mdogo tu.
Natamani kufahamu wakati unaingia kwenye game hili sasa umeanza kwenda rasmi, ulikuwa uko kwenye mahusiano tayari?
Ya, ni kwa kuniangalia mimi na akili zako. Mimi naweza nikawa kwenye mahusiano. Eti. Mimi naweza kuwa kwenye mahusiano kweli ni kwa kuniangalia tu hivi. Yaani mtu una akili timamu, huna akili hata kidogo. Afu mwanamke akukubalie.
Brother, kuna ambao wanakukubali.
Ah, watakuwa ni waongo hao. Japokuwa ndio hivyo, mimi napenda mizagamuano, napenda watu wenye mituli, watu wenye mabofro, mambo ya michanganyo. Mbwa mimi, pumbavu zangu. Kwao ni kwamba wanaonikubali ni waongo, labda nimtafute mimi.
Na labda mtafuta wewe, sio kwamba wao wakutafuta.
Labda nimtafute mimi, nenda nikazagamuane tu.
Ndio unachowaza.
Ya, ndo nachowaza. Wewe kuniangalia mimi nawaza kingine kipi? Hakuna kingine nachokiwaza. Tofauti tu ni yani mimi napenda mizagamuano tu basi, na akili zangu ndo zilipoishia. Kwa sababu ukitoa akili yangu, likibaki lifuvu linaanza kuzagamwana tu.
No.
Ya, ndo kitu kilichobaki kwenye kichwa changu.
Kitu gani ambacho kwa Kicheche unakikubali sana?
Ah, Kicheche namkubali. Yani kwa vyote. Yani kila anachokifanya mimi nakikubali tu. Kwa sababu akili zangu si ndo zimeishia pale. Kwa mimi kila anachokifanya mimi waga nakikubali. Mbwa mimi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba akili zangu pale ndo zilipoishia.
Kwa hiyo chochote unachokifanya wewe unajua kiko sahihi.
Hata akijinyonga mimi mbona najinyonga tu. Yaani ukiona amejinyonga, njooni mnitafute kama mtanipata. Hamnipati tena. Mimi nitakuwa nishajinyonga na mimi.
Utakuwa umeshapotea.
Mapema.
Umeona show ambayo ameifanya Kicheche Burundi?
Ya, nilitazama kwa makini. Ya.
Au kutazama tu kawaida?
Ah, nimetazama kwa jicho, yani sema jicho la tatu hapana. Nimetazama kwa macho yangu mawili.
Okay.
Ya.
Okay, sawa. Niambie kwanza mapokeo yale uliyaonaje?
Ah, yale mapokeo mimi nimeyatazama, nimeona kwamba wamempokea mtu ambaye hana akili timamu. Ya, unajua mtu akiwa hana akili timamu ukimtazama tu unaanza kucheka. Kwa pale watu walijiandaa kwenda kucheka tu. Kwa sababu ile pale ukimtazama tu haraka haraka ukijua hivi, huyu hana akili timamu.
Watu wanamkubali.
Ya, lazima utacheka mwenyewe tu.
Sawa sawa.
Ya.
Yale mapokezi ulivyoyaona, maana kwa Tanzania hayapo ya sample ile, yani hajawahi kupokelewa kukubalika kwa level zile. Burundi wamemkubali kwa level kubwa sana. Wewe umejichukuliaje na una lipi la kuzungumza?
Ya, unajua sisi kama Kicheche ukimtazama yule pale. Yule pale nchi za nje nyingi ndo zinazomkubali. Ukienda Kongo, si ukienda Burundi, ukienda Kenya huko. Kwa pale akiingia tu, kwa mfano akiingia Kenya, watu lazima waje wanajua yule rais, kumbe sio yeye. Yule ni comedian tu. Ya, ndio iko hivyo. Kwa lazima watajaa ili wakamo nani huyu anayesumbua huyu, anajiita Sterling Makoti. Kumbe yupo mwenyewe ni mdogo tu.
Kawaida.
Ni Kicheche OG peke yake.
Vipi ile ya Kongo nayo unaizungumziaje?
Ah, ile ya Kongo na mimi niamua kujifurahisha kwa sababu naona kuna mtu amempokea wengi, nikasema na mimi ngoja nimpokee kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Nikamwona mimi nimfanyie surprise kwamba bah, na mimi huko nimepokelewa Kongo, kajua na mimi nipo Kongo. Kumbe mimi nipo Tanzania bana. Mbwa mimi.
Hivi kumbe ulitengeneza kiclip cha vipi?
Ya, nilitengeneza na mimi nilikuwa Tanzania. Lakini watu wengi walijua mimi nipo Kongo na mimi. Kumbe mimi niko Uswahilini huko na pigwa na jua tu.
Uko na wana.
Ya, nipo naona tu kitatu nacheka hivyo yani.
Na yule mbwa alokufanya uwe mzuri.
Ah, huyo ni mpuzi ana akili timamu.
Lakini mbona unatumia akili zake kufanya mambo?
Wewe unaona akili zake na zangu vimetofautiana. Yaani kwamba yeye pale yule pale kuna vitu tu anazidi ni vidogo sana. Yaani akili zake kidogo zipo, lakini mimi hamna kabisa kwa sababu mimi nafuata zile pale.
Za Kicheche.
Kule pale amenizidi kidogo tu. Yaani mimi ndo hamna kabisa.
No. Juzi tumeona Harmonize amemfollow Kicheche, akamfollow kwenye akaunti yake ya Instagram na akamuita a king of new generation kwenye upande wa comedy. Uliona kwanza hiyo?
Ya, hii hapo nimeiona. Hivyo nikuulize swali. Yaani ukiambiwa utafute comedian mkubwa, hapo namtafuta nani?
Yaani lazima mtafute Sterling Makoti tu. Na sio Harmonize peke yake. Wapo wasanii wengi wakubwa. Wewe unamjua Rick Ross wewe? Unamjua Burna Boy? Anamjua Kicheche ni nani?
Do.
Ya sio hao tu, yani wapo wengi. Yaani wasanii wakubwa wapo wengi wanaomjua Sterling Makoti ni nani. Ndo comedian bora Tanzania na bara Afrika lote. Yaani ukitafuta comedian bora unampata Sterling Makoti aka Kicheche OG.
Sawa sawa.
Nimalizia kabisa ili watu wajue kwa maana nimemwongelea nani hapo. Kwa hata mimi hao wanaomfollow Kicheche OG ipo siku watanifollow na mimi, kwa sababu mimi natumia akili za yule pale.
Sawa sawa.
Sio kwamba ni akili zangu. Akili zangu mimi hapa ndo zilipoisha, ila mimi nafuata za yule pale. Kwa wanaomfuata yule na mimi ipo siku watanifuata, watanifollow, wataniita hivyo mshabiki namba 1 Tanzania, ndo mimi.
Sawa sawa sawa. Kwa upande wa wewe una mpango wa kuja kukutana na Kicheche labda?
Ya, kwenye sekta hiyo tuombe uzima tu, kwa sababu unaweza kusema unakutana naye afu kesho kakata moto. Ya, ndo ipo hivyo.
Lakini mipango hiyo.
Ya, tuombe tu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hai hivyo tu, yani tutakutana naye tu siku moja.
Sawa sawa.
Ya.
Kwa wale ambao labda hawakufahamu kabisa, majina yako halisi ni nani?
Yaani nataka jina langu halisi. Yaani mimi ni mtu wa Mungu afu nishaokoka, sema ndo hivyo tu, kitu kimoja tu ndo sina. Mimi akili tu ndo nilinyimwa. Ila jina limepewa zuri sana.
Okay.
Yeah.
Ambao tunaliita nani?
Yeah, kwa jina langu kamili naitwa Ayubu, mtu wa Mungu. Yaani ukitafuta kwenye Biblia lazima utalipata tu. Wewe tafuta Ayubu kwenye Biblia popote, yaani hata ya Kiislamu unanipata tu.
Unapatikana sehemu zote.
Yaani sehemu yote mimi napatikana.
Okay.
Sema kitu nilichonyimwa tu, akili tu ndo nilinyimwa.
No.
Yeah.
Kwenye uigizaji, kwa sababu uliniambia kuna baadhi ya watu pia ambao ulikuwa unaigiza sauti zao. Tunaweza tukasema kwamba ulianza lini? Maana hii ni 2025.
Yaani sio kwamba nilianza lini, inawezekana toka nikiwa huko mdogo nilikuwa nazijua. Kwa sababu mimi najikuta tu naongea sauti ya msanii yote ile nikishamwangalia.
Okay.
Yaani mimi naweza nikakuangalia hivi dakika 2, sauti yako nikainasa na nikaiongea, au nataka niongee? Yaani wewe sema hapa niongee afu sikiliza kwamba mimi ni mtu wa design gani. Yaani mimi na mapepo.
Una mapepo.
Yaani mimi sauti yako nainasa hapa hapa afu naiongea ili ujue kwamba mimi ni mpuuzi. Yeah.
Hebu adhihirishie.
Ah, siku nyingine nitafute private. Mbona mimi nitafute private.
Tunatafuta hapo tuone kama itakuja.
Yeah, wewe nitafute afu kama naipiga au siipigi. Yeah.
Okay, sasa una mipango gani sasa baada ya huu maarufu? Kwa sababu tayari nimeona TikTok imeshaenda. By the way, leo sijaipitia account. Imefikisha wafuasi wangapi?
Ah, kwa sababu mimi waga siangalii. Labda kuna mpuzi mmoja anajiita ni manager wangu ndo anafuatiliaga. Lakini kwa mimi waga siingii kile kuangalia labda anafikisha followers wangapi wala comments za nini. Ah. Mimi ni hivyo tu, nikisha ujinga na mkabidhi bana wewe post huko, sisi tuangalie watu wanasemaje. Kwa watu kikaa labda ndani ya wiki au mwezi anakuja niambia mdogo wangu ambaye huna akili timamu, TikTok yako bana imefikia hatua hii.
Okay.
Namwambia ah, okay sawa. Ngoja niendelee kujichomoa fuse, akili niitupe kabisa kule, nianze kutoa utumbo tu.
So, umeshakuwa na manager kabisa.
Yeah. Ah, ni wa mchongo kama mimi.
Okay. Na pia anaigiza.
Ah, yule pale ananisupport mimi tu. Yaani ni kama mshabiki wangu afu ndo meneja wangu.
Yaani tumeshatengeneza, wewe unashabikia Cheche tayari manager wako anakushabikia.
Ndo iko hivyo.
Anakuambia nini sasa ndugu yangu kama akili zenu zinafanana?
Ah, yule pale anazidi kuniambia bana, wewe akili zako japokuwa hauna, ila jitahidi kuzitoa kabisa, wewe hauna kabisa yani. Yaani kama hichi kichwa libaki fuvu, yani halina akili, halina nini. Inawezekana hata lisio linawaza hata kula yani, au unashinda njaa tu kama fuvu.
No.
Wewe kuona fuvu linakula? Hakuna fuvu linalokula. Kwa kifupi mimi hapa sasa hivi ni kujichomoa fuse, hata chakula nitakuwa sili. Nibaki fuvu tu.
Hebu tunazungumzia masuala ya manager. Alishawahi kujitokeza manager wa Kicheche kakutafuta?
Ah, bado hajawahi kunitafuta. Yeah, manager wake hajawahi kunitafuta. Mimi ni mshabiki tu. Sasa nitafuta nipeleke wapi? Mimi ni mshabiki. Yaani mimi namkubali Kicheche ambaye yeye ndo ana manage. Alafu nani nitafute mimi? Asema mimi Kicheche ndo natakiwa nitafute bana. Huyu ndo mshabiki wangu namba 1. Kwa sababu mimi ndo, yaani ukitafuta mshabiki yoyote, sijui hata wasema sio akina Mondi, sio akina neno washabiki. Hakunaga mshabiki ambaye anamweza Mondi. Kwa sauti labda atafanana sura, lakini vitu vingine ukuta wafanani. Sasa mimi yule pale Kicheche mimi namshabikia. Na
Japo sura pia inakuwepo.
sura mimi haipo. Yaani sura yangu kama fenesi ifananishe na ile pale. Unaona akili timamu kweli? Ya mimi ni kwa kifupi ni kwamba sura yangu mimi haiwezi kufanana. Kwa sababu mimi ukiniangalia kwa haraka haraka utajua ile fenesi labda limepasuka, labda limekaa hivi. Kwa mimi sura yangu haiwezi kufanana kabisa. Mimi ni mtu wa hovyo, kila kitu changu ni cha hovyo.
Ni noma sana. Umeshapata mashabiki kama manager alivyo shabiki yako, tofauti na manager?
Ya mashabiki wapo wengi wa kike kwa wa kiume.
Okay, wa kike wa kiume.
Sasa sijui unataka nikutajie mshabiki gani, wa jinsia gani?
Mashabiki wa kike.
Ah, mashabiki wa kike wapo wengi. Yaani tena wapo wengi kuliko hata wa kiume inawezekana.
Mashabiki wa kike.
Ya, kwa sababu naweza nikakaa live kwenye watu 100 nikuta wa kike wapo 60, Wapo 70. Yeah, kwa sababu mimi napandishaga wa kike tu kwenye live yangu. Wa kiume labda nimeone huyu ni mshikaji wangu sana ndo nampandisha. Kwa hata Kicheche mwenyewe kama anapita waga naona kabisa huyu mpuzi ana akili timamu, mbona anapenda mizagamuano hivyo.
Anaongea na watoto wa kike.
Kwa mimi ni mtu ambaye napenda michanganyo tu muda wote. Yaani ni muda wa michanganyo tu. Yeah.
Bwana, kwa wale ambao unazungumza nao wa kike ukiwa live, yupi ambaye alishawahi kukuambia kwamba wewe unaweza?
Yeah, karibia watu wananiambia wanaweza, kwa sababu ukishaona mtu anakuja kukaa kwenye level yako masaa mawili masaa matatu, unajua anakukubali anakufuatilia. Kwa wapo wengi wengi sana ndio wananiambia bana nakukubali Kicheche na kupenda Kicheche, na mimi nawajibu nawapenda pia, kwa sababu mimi ni mtu wa hofu ambaye napenda michanganyo. Siwezi kukataa neno kama hilo, kwa sababu hata ukiambia bana unapendwa lazima utaenjoy tu.
Bwana, noma sana. Mashabiki zako wengi ni wa Tanzania ama ni wa Kenya ama ni wa nje ya Tanzania na Kenya?
Kwa mimi nikiangalia mashabiki zangu wengi wapo Kongo, wapo Kenya, kwa sababu naweza nikaingia kwenye live nikakaa labda masaa mawili, naweza nikuta Tanzania wapo labda 100, Wakongo wamezidi kidogo, wa Kenya wapo, yani mchanganyiko, yani mixer.
Mix.
Yani wote wapo, so Mtanzania, so Mkenya, so Msomali, sio so Msudani.
Kwa hiyo sio tu mashabiki kutoka Tanzania mpaka huko pengine.
Yeah, so hivyo tu. Yani kwamba kama Kicheche anavyofuatiliwa labda na Wakongo sio hivi na hivi, wote na mimi wananifuatilia. Kwa mimi shabiki na mimi na mashabiki wangu.
Una kijiji chako.
Ya, na mimi na kijiji changu. Mfano nikaanza kutembea barabarani nikasema mimi ndo Kicheche wa mchongo jamani. Watu wanakuja kupiga picha.
Bwana, ilishakutokea?
Sijawahi kuvaa hivi nikatembea uraiani. Yeah. Kwa kifupi ndio hivyo kwamba sijawahi kuvaa nikatembea uraiani kwa sababu nitatembea na kijiji.
Unajua kabisa utaenda na watu.
Kicheche ameenda Burundi. Kongo, na hisi ni Kongo, sio Burundi. Kongo ndo alipita barabarani hivi. Katembea na kijiji cha bodaboda. Yaani watu wafanyi kazi. Wameanza tena kumfuatilia mtu. Kwa na mimi nikitembea barabarani hivi, watu waendi kazini.
Eh bwana.
Yeye lazima watu lazima wanifuate kwamba bana ndo huyu Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu asiyejulikana, mtu ambaye anasumbua TikTok kwa kumshabikia Sterling Makoti. Yeah, ndo mimi hapa.
Bwana, asante sana. Tumepiga story, nadhani kuna mambo mengi sana nitakuja pia kuuliza wakati mwingine. Unawaambiaje mashabiki zako?
Mashabiki zangu cha msingi ni kuambia kwamba nawapenda sana wanaonikubali na ambao hawanikubali wananipenda sana. Ila mimi ndo nawakubali sana wote. Yaani wewe unanichukia, wewe unipendi hivyo, mimi nakupenda tu kwa sababu najua.
Akupenda,
Ya, mimi nampenda tu kwa sababu mimi najijua. Mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi mwenyewe ni shabiki kama yeye anavyomshabikia na anavyonishabikia mimi. Kwa sababu mtu anapokuwa amekasirika, na mimi pia nitakasirika kama mshabiki. Mimi sio comedian. Mimi sio mwigizaji. Mimi ni mshabiki na mimi na mashabiki zangu na mashabiki zangu wana mashabiki zao. Yaani kwa unakuta nini msuruko wewe unaenda hivi yani. Kwa wote tuendelee tu kukubaliana tu kwamba si wote ni washabiki.
maisha endelee.
Ya, maisha yaendelee. Cha msingi tunamsupport nani? Kicheche OG aka Sterling Makoti. Ingia kwenye akaunti yake, andika Kicheche OG au Sterling Makoti, usisahau kumfollow. Kicheche baba, wewe ni mwamba, wewe ndo comedian bora uliyebaki hapa Tanzania, japokuwa wapo wengi ila mimi nakukubali wewe tu baba.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.